Bwana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Maimatha Jesse bwana. Yeye ni moja kati ya watu ambao walitupatiaga za ndani kabisa kuhusiana na ndoa ya Zaylissa lakini pia na Haji Manara. Na siku ya jana bwana, tumeona mtafaruku mzima ambao unatokea huko mjini Instagram. Huyu anamtupia huyu maneno, huyu anamtupia huyu maneno, sintofahamu ikawa kubwa. Mwisho wa siku taraka ikatoka. Kwa mujibu wa watu wengine wanasema 3, wengine wanasema 1, lakini mpaka sasa hivi hatujajua ni 3-1 ama ni 1-0. Hatujajua lipi ni lipi na lipi ni lipi. Tuko na Maimatha Wajese, tukumbuke tu yeye ndio mtu wa kwanza ambaye alipata nafasi ya kutugeia zile za ndani kabisa zilizokuwepo kati ya Haji Manara na alikuwa mkewe Zaylissa. Kulikuwa kuna sintofahamu, mtafaruku mkubwa, mwisho siku Zai akaondoka akarudi baada ya ilikuwa ni baada ya Ramadhani ya kwanza ile kama sikosei, ndo alirudi cha kwanza.
Chungu cha siku moja kabla ya chungu cha kwanza ndio alirudi.
We.
Lakini ukizungumza maana kamili ya ndoa, ndoa ina milima na mabonde.
Naam. Kweli.
Ndoa kuna kupatana na kuna wakati mtapishana. Ni jambo la kawaida, ni la kuzungumzwa sana, kwa sababu wakati wanachumbiana walituambia, wakaoana ikawa hadhara wakatuambia, na wanapotokea wakapatwa kashikashi kwenye ndoa yao, sisi kama wanahabari tunapaswa pia kuwaambia wananchi nini kinaendelea, hasa ukiangalia ukubwa wa kaka Haji. Pia Manara tayari, nani Zaylissa tayari kashakuwa, alikuwa Mrs Manara. Kwa hiyo hapana shaka sisi kumzungumzia, na kinachozungumzwa ni kweli.
Okay.
Hawa watu wameachana, na ninavyojua mimi Zaylissa tayari usiku wa kuamkia leo ameamka akiwa ameshikilia mkononi talaka zake tatu. Tatu.
Tatu?
Mengi yanazungumzwa.
Tatu nyingi.
Mengi yanazungumzwa. Kila upande unatoa shutuma, lakini ukiangalia aina ya shutuma wanazoshutumiana wao, unajua kabisa ni shutuma ambazo zinaweza zikasawazishika, kwa sababu ukisema kwa upande wa ndugu wa Manara wanasema Zaylissa hajui kupika. Jamani, kuna vyuo vinafundisha mapishi.
Ana roho mbaya, anawanyima chakula.
Haya basi, ana roho mbaya. Vikao vingeendelea kukaa vya kifamilia.
Ni kweli.
Manara inasemekana kaka yangu anapita na marafiki zake, anapita na ndugu zake Zaylissa, lakini pia walikuwa na nafasi. Na kwa hapa tulipofikia inaonyesha wazi kwamba ndoa hii ilikuwa na gogoro tangu kitambo, na sisi wanahabari ni moja kati ya watu ambao tuliwahi kuripoti, na hii inaonyesha wazi kwamba hawa wawili, yani pinga pingua, lazima wangefika kwenye hali kama hii, kwa sababu tayari ni kama mafahari wawili waliokuwa wanaishi kwenye zizi moja ya kupigana, kuambiana maneno makali makali, ilikuwa ni kawaida kwenye ndoa yao. Na ukitaka kuamini, angalia kilichotokea jana usiku. Kuna story moja niliambiwa, mrembo wetu Zaylissa, kuna siku hapa juzi tu niliambiwa, kuna siku alikuwa anapigana na mfanyakazi wao wa kazi wa ndani.
Wa ndani.
Ni kaka Haji, yeye ndo akaja kama mwamuzi. Na kaka Haji alivyokuja akaamua akiwa upande wa dada wa kazi. Kwa hiyo ugomvi ukazidi kufuka moshi, na ikasemekana ndani ya nyumba kulikuwa kuna pande mbili, pande za watoto wa Manara na mfanyakazi na baba yao na yeye Zaylissa. Kwa hiyo ukiangalia aina ya ndoa kama hiyo, kiukweli ni huzuni kwetu sisi. Hakuna furaha kabisa wawili wanapotengana, hakuna furaha kabisa ndoa inapovunjika.
Ni kweli.
Lakini je, tunajifunza nini? Tunajifunza kuwa wake wa aina gani? Nyie vijana kaka zetu, mnajifunza kuwa waume wa aina gani? Nadhani tubakie hapo, tupate somo, yale mabaya tuache, mazuri yao tuyachukue.
Lakini walitakaga bilioni 1 wale kwa kusema ni uongo, Zaylissa hakutoka nje ya ndoa yake kwa takriban wiki nzima.
Na jana Zaylissa mwenyewe amekiri kwamba alitoka kwa wiki nzima. Hii inaonyesha wazi kwamba aina ya kazi yetu pia ina ugumu wake, ina ugumu wake. Wanahabari tubaki kwenye mstari ulionyooka. Hii kazi bwana ni kama mtego.
Sasa yale matusi yale.
Ndio namalizia kusema jumlisha yale matusi, jumlisha mwanasheria kuhojiwa, barua kubwa ambayo haijanifikia. Jamani, hii kazi ni mtego. Hii kazi, wanahabari wenzangu, niwaambie tu, ukitaka kuwa salama zungumza au andika vitu vya ukweli, usimsingizie mtu. Wajua wakati binadamu wanakutupia mawe, Mungu naye yupo anatazama nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi moyo wangu thabiti sana. Mimi hapa niseme niwasamee na nishawasamee, lakini wabadilike, maisha yapo.
Ni kweli.
Sawa, sasa Maimatha, kwa mujibu wa zile chats zile picha zao zile Instagram, kwa sababu walivyokuwa wakijibishana, maana walikuwa wanatupiana maneno Instagram, wanandoa hawa, lakini maneno Instagram, WhatsApp.
Ndio. Ndio, ndio. Mwenzangu.
Huyu anamwambia mwenzake, nilikupata kipindi unavaa vipedo wewe, una nida. Hakuishia hapo, yani passport plus na mavazi. Zaylissa akasema alikuwa havalishwi na mumewe, ni makampuni yalikuwa akimvalisha. Mambo hadharani, wanandoa hawa, wasanii hawa, tuambie neno hapa Maimatha.
Hapa ni hatari sana kwa mtu kama kaka yangu Haji Manara kuishi na mwanamke ambaye humnunulii hata doti ya kitenge. Ni mtihani mkubwa sana.
Aibu.
Aibu kubwa sana, mtihani za kusema kwa ustaarabu, mtihani mkubwa sana. Na hii inapelekea mwanamke kuwa na tabia za ovyo ovyo. Tabia za ovyo ovyo. Na pia star kama Zaylissa kujinadi mtandaoni eti kwamba yeye anavaa nguo za bure pia ni aibu. Zaylissa kukutana kwake na Haji Manara, tayari Haji Manara ni kama mgodi. Kwa hiyo angetakiwa kutumia akili ya pili. Bado unaendelea kuvaa nguo za bure, yaani unazungumzia bure. Vipi kuhusiana na yale madini mliokuwa mnasaini mikataba? Ina maana yeye alikuwa hapati hela. Mara kadhaa wanahabari mmeitwa, mmewekwa mezani. Kaka yangu akijitapa kwamba yeye ni balozi wa makampuni makubwa makubwa. Kwa hiyo halipwi hela. Basi hata kama analipwa, anaondoka nazo.
Pengine pesa zake alikuwa anaishia nazo.
Basi hata kama alikuwa anaondoka nazo, si alikuwa anaenda na Zaylissa. Kwa hiyo yeye Zaylissa pale alikuwa anaenda kutembea tu. Hapati kitu.
Inawezekana.
Lipo la kujifunza hapa, lipo la kujifunza. Zaylissa ni mfano wa mabinti wengi, watu weza kuwa wadogo zetu, ambao wanamtazama yale anayokosea Zaylissa, wao wasiyafate, wayafate ambayo Zaylissa amepatia. Na nimesikiliza leo mama wa Zaylissa anasema Zaylissa anakaa Sinza. Hapana, si kweli. Zaylissa hakai Sinza. Wazungumze ukweli, wazungumze ukweli.
Anakaa wapi? Anakaa wapi?
Wazungumze ukweli. Nitasema lakini wazungumze ukweli. Zaylissa hakai Sinza.
Unataka kuniambia anakaa Kinyerezi mwisho?
Hakai Sinza. Zaylissa kweli hayupo kwa Manara, wameachana, lakini Zaylissa hakai Sinza.
Anakaa Kinyerezi ghorofani.
Ghorofani.
Tasema lakini hakai Sinza. Zai anajua. Hakai Sinza. Niishie hapo.
Kwa maana walikuwa wakisubiria sikukuu na Ramadhani iishe ili Zai aje kuweka hadharani kuwa yeye ana sintofahamu na Haji Manara. Maana tumeona Ramadhani imeisha tu hapa, imeisha na sita. Sikukuu tumecheza jana kama tukosei. Juzi jana tukishindwa, leo mambo yamekuwa si mambo mitandaoni.
Hii ndoa gogoro lake ni la muda mrefu. Hawa watu wameanza kugombana muda mrefu. Wamevumilia. Kilichokuwa kinafanyika ni vile ambavyo kaka yetu Haji anapenda kujitunzia heshima yake. Na mimi anapenda kuendelea kumheshimu, anapenda kujitunzia heshima yake. Nikirudi kwenye familia yake hiyo hiyo, kaka Haji alikuwa na mtoto wake anaitwa Hamida.
Wa kwanza yule.
Yaani kwa mfano ile siku ambayo tulizungumza mambo ya kwamba alitoroka nyumbani ikaonekana video yuko Hamida baba yake na Zaylissa mwenyewe. Ni kiasi cha kwamba Kaka mkubwa aliwaita akawaambia kaeni hapo, nataka nichukue video. Lakini Hamida na Zai wamekaa kwenye video moja wakati hawaongeleshani.
Hawana maongezi.
Na hii ni kutokana na inavyosemwa tabia za Zai. Kwa hiyo utajua tu kwamba ni nini ambacho kimeendelea. Ndio.
Kwamba Zai atakuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kuvunja ndoa yake yeye mwenyewe. Kwa sababu Haji Manara pia amekataa kwamba anasingiziwa, kwa chat amesema anasingiziwa.
Kaka yangu atanisamehe, lakini kwenye hii ndoa kaka yangu Haji, sijui nitumie neno gani, naweza nikasema amekimbiwa au ameachwa. Yaani kwenye hii ndoa kaka Haji ndo ameachwa. Kwenye hii ndoa
Lakini si ametoa talaka aje?
Wajua ili mwanaume utoe talaka lazima tayari muwe mmeachana. Nani alimwacha mwenzie?
Zaylissa ndo alikuwa akidai talaka.
Zai ndo kamwacha Manara, lakini jukumu la kaka Haji ni kumpa talaka baada ya kuachana. Visa alivyokuwa anavifanya Zaylissa, matendo, majibu, kashatoroka zaidi ya mara 2 mpaka 3. Na anaacha watoto, anamwacha mumewe, yani kitu ambacho unafahamu kabisa kwamba Zai hakuhitaji tena hii ndoa.
Unahisi kwa nini Zaylissa alikuwa akifanya hivyo vitu?
Sasa anakuambia amhudumii, labda yeye alikuwa anataka awe anapewa hata kwa wiki 300,000, 700,000, milioni. You never know.
Sasa vacations zilikuwa nyingi, lakini mara Zanzibar, mara nini. Nakumbuka hata kwenye siku ya harusi ya Hamisa pia, siku ya mahari, wakatoka kwenye mahari Zanzibar.
Siri ya mtungi haijuae kata. Mi habari nilizonazo, kuna vacation moja ya kwenda nchi za nje, ticket ilikuwa ina jina la Ruby, ikafanya kukatwa ile ya mwanzoni mwanzoni baada ya ndoa, ikaandikwa jina la Zaylissa.
Sijaelewa hapo. Ruby alikuwa anahusika vipi na Ruby alikuwa tayari
Si kabla ndo Ruby aliondoka, kwa hiyo kuna mambo mengine aliyaacha pale.
Okay.
Kwa hiyo kwa habari zangu mwenyewe za uchunguzi na wenzangu tukaambiwa tunajua saa nyingine watu wa airport wana ushirikiano mzuri.
Kwa maana ilishakuwa booked muda sana. Ni kweli.
Kwa hiyo jina likakatwa kwa sababu alikuwa ashaachana na kaka yetu. Kwa hiyo likawekwa jina la Zaylissa.
Wajuzi wa mambo wanasema kaka yetu, ndugu yetu, msanii wa Singeli, Dulla Makabila anahusika.
Na amesema nitoe saa ngapi, alikosi muda siku
Na kuna ngoma kabisa kaiandaa.
Mimi namshauri atoe ngoma tu. Hakuna jinsi, atoe ngoma, lakini kuna vitu ambavyo tumeelewana. Nikitoka hapa nikakutana na Dulla Makabila, tuna kikao kizito sana akiwa kama mdogo wangu tuzungumze, lakini kuna vitu ambavyo nitamshauri alafu nitavileta kwenu kiukweli.
Okay.
Naam.
Na kuna video ambayo ina trend sasa hivi ameiposti rafiki yako Juma. Anatamani sana akutanishwe na Zaylissa. Na maana hajawahi kutana naye.
Baada ya kuachana na Manara, ina maana hajakutana. Hata sisi tunafanya jitihada baada ya hapa pia, mbali ya Dulla Makabila pia tumtafute Zaylissa.
Sema yuko tayari kuhojiwa sasa hivi kuongea chochote. Akasema yuko tayari kuhojiwa sasa hivi.
Yuko tayari kuzungumza.
Si tutamoja, hamna neno inshallah.
Sawa, na mama wa Zaylissa amezungumza kwamba Zaylissa haishi Sinza, lakini pia mgogoro wa Zaylissa na Manara tumeanza kusikia siku nyingi, na hata wewe pia ulishawahi kuzungumza kwamba mara nyingi wakigombana Zaylissa anakimbilia kwa Chris Outfit na anakaa hata wiki siku tatu, kisha anarudi kwa Manara.
Ndio.
Chris Outfit ndo anayemficha Zaylissa akiwa amekorofishana na
Na ndiye anayevalisha nguo, usisahau hilo.
Ndio.
Au kuna mtu anaenda kumtembelea bwana.
Turudi hapo kwenye Zaylissa kuishi. Inawezekana pia sasa hivi anaishi kwa Chris Outfit.
Jambo la kuishi mimi nimeomba nisilizungumzie leo, lakini haishi Sinza na kwa Manara hayupo. Huyu Chris naye pia ana kesi yake kubwa sana, manake ameanza kukaa na Zaylissa tangu yuko kwenye ndoa. We mke wa mtu unakubalije aingie ndani ya nyumba yako bila taratibu za msingi?
Hapo sasa.
Mtihani mkubwa. Chris Mi ni muombe mdogo wangu, nampenda sana, tumetoka naye mbali. Mi ni muombe awe makini sana. Kwa kipindi hiki ana uhuru naye, lakini mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa anatoka kwake, tena sio anatoka, anatoroka kwake, anakuja kwako kama rafiki yako. Analala ya kwanza, ya pili. Jamani, mtihani.